Kwa hiyo lile agano la kuwaweka katika dhambi linaondolewa. Bwana Yesu asifiwe. Lile agano la kuwaweka katika vifungo sijui vya mababu linaondolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lile agano la kuwindwa windwa na waganga wachawi linaondolewa. Haleluya. Lile agano linalotesa ukoo wa mtu, eti anaambiwa hawa watu huwa ni walevi, hakuna kufanya maendeleo, pesa wakipata itakuwa ni pombe. Babu yake alikufa na pombe, wajomba zake wakafa na pombe, yeye mwenyewe pia atakufa na pombe. Hilo agano pia leo linaondolewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ati huyu mama yake alikufa na ukimwi, ati baba yake naye akafa pia na ukimwi, ati wajomba zake wakafa na ukimwi, eti damu ya ukoo huu huwa ni ya ukimwi. Hilo agano leo linaondolewa, linaondolewa. Haleluya. Sijui kama unanielewa, sijui kama unanipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimekuambia hapa, nyanyangu mzaa mama alikuwa akiingia mapipani akiokota scraps akienda kuuza. Watu wengi wakawa wanamuita chokora, wengine wakawa wanamuita chizi fresh, wakawa wengine wanasema huyu ni mjukuu wa mwenda wazimu. Lakini mimi ninajua na akili zangu timamu ya kwamba nyanyangu hajarukwa na akili, ni hali tu ya maisha, na pengine ni agano fulani lilikuwa linamfunga. Mungu aliponiita, nyanya yangu aliokoka na hilo agano likaondolee.